Taarifa nyingine ni kwamba janga la korona lilisababisha wengi kupoteza kazi. Kama njia mojawapo ya kujikomboa na kupata kipato cha kukimu mahitaji yao, vikundi kadha wa kadha hapa jijini Nairobi vimejitosa kwenye sarakasi ili kupata kipato. Kulingana na vijana wa Kilele Afrika, mojawapo ya vikundi hivi, wanasarakasi umewafanya kuepuka mihadarati na hata uhalifu. Senge Suzi na taarifa hii kwa kina.
Hatukuwa hapa kwa barabara, sisi tulikuwa tunapiga show kwa mahoteli.
Ni katika pitapita zetu jijini Nairobi ndipo tunakutana na vikundi hivi vya vijana wanaofanya maonyesho ya sarakasi katika vituo vya taa za trafiki ili kupata riziki.
Kilele inamaanisha wakati utamu umekolea.
Kilele ilitokana na hizi pyramids si huunda. Unaona from bottom to up. Na kilele ni up, yani at the peak, yani at the peak.
Tulipofika katika eneo hili la Adams hapa jijini Nairobi, tulizungumza na vijana wa Kilele Afrika, kikundi kimoja cha wanasarakasi hawa. Mtaka cha mvunguni sharti ainame ndio msemo unaoelezea shughuli ya vijana hawa, kwani wana familia zinazowategemea na ili kukimu mahitaji yao ni sharti wainame.
Niko na mke, niko na watoto. Sasa pia lazima tukuje ile ile kidogo utapata.
Unasomesha watoi, unalipa rent za wenyewe, unakaa pia vizuri, unavaa poa.
Wakiwa katika magwanda yao rasmi, suruali nyekundu na shati nyeupe, kana kwamba wanafunzi wa shule ya msingi, lakini sivyo. Kikundi hiki cha vijana wanne wamejitosa katika kuwatumbuiza madereva na raia kupitia sarakasi ili kupata kipato na kukimu mahitaji ya familia zao. Vijana hawa wa Kilele Afrika wanaelezea pia changamoto wanazopitia katika shughuli hii ya kila siku.
Na challenge ya hii kazi moja ni hao watu wenye, unajua sio kila mtu ana appreciate. Kuna mwenye haezi appreciate na mko hapa barabarani, unaona? So maybe anaweza kuwa hajafurahia, alafu maybe mko hapo katikati, unaona? Mara gari akaanza kusongesha gari. Haya, challenge ya pili ni weather. Alafu challenge nyingine ndio officers wenye wanakuwa kwa barabara, traffic officers, baadhi yao ni wazuri, lakini baadhi yao ni kama sijui wafurahiagi tukiwa hapa.
Haya yanajiri wakati ambapo vijana humu nchini wanalalamikia ukosefu wa ajira, wakinyoshia serikali kidole cha lawama, jambo ambalo Kilele Afrika inasema haitazaa matunda, huku wakiwasihi vijana kutumia talanta zao kupata kipato.
Kwa niaba ya Kilele Afrika, mimi ningependa kuambia mavijana wenye wako pale home, mtaani, base, wapi, nikuambia Kenya is a working nation, not a walking nation. Kila mtu afanye kazi. Na ukiangalia vizuri hii kazi hakuna whom to blame. Ukisema una blame serikali, hiyo inakuwa ni kama kilio cha samaki, machozi huishia baharini.
Usiibe ya mtu, ile ile yako kidogo itakusaidia.
Usingoje uletewe.
Hayo basi yamekuwa mahojiano yetu ya moja kwa moja na vijana wa Kilele Afrika ambao wamejitosa katika ulingo wa uigizaji wakifanya maigizo yao katika eneo hili la taa za barabarani la Adams jijini Nairobi. Wasia wao kwa vijana ukiwa tumia talanta yako pamoja na masomo kupata kipato. Senge Suzi, LookUp TV, Nairobi.